Kumbe bwana, mke wake Kamaramo, Saidi Kamaramo, alibakwa bwana. Daudi alimtumia Bonfire kumlazimisha ambake mke wa Saidi mbele ya wote, akiwemo Saidi mwenyewe Kamaramo, Daudi na Bonfire, akifanya kitendo hicho kwa mke wa Saidi ili imuume zaidi. Ndio tumejua leo mambo hayo ni magumu na inahuzunisha kweli kweli. Basi bwana akamfuata tena mkewe ambaye alikuwa yupo kwenye harakati za kufungua mlango ili kutoka chumbani humo. Alimzuia kwa kusimama mbele yake.
Rama, mke wangu, naomba kuwa na subira. Haya yote yatapita tu mke wangu. Please, usiniache.
Eti leo ndo unajua kama kuna subira. Unaijua subira wewe? Unaijua subira? Unanifurahisha? Eti subira. Unataka niwe na subira? Yaani baada ya kubakwa ndo nataka niwe na subira? Niwe na subira mimi? Hivyo mwanaume? Hapana. Inaniuma. Inaniuma.
Maskini Rama hakumudu tena kuzungumza. Ikawa ni kilio, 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 na yeye alianza kuangua kilio cha haja. Saidi Kamaramo alimvuta mkewe na kumweka kifuani kwake na kuanza kumbembeleza. Hata hivyo, maneno yake ya kumpa faraja ilikuwa ni sawa na mchochea mwanamke huyo azidi kulia. Na kadiri mkewe alivyozidi kulia, ndivyo hasira za Saidi Kamaramo za kulipiza kisasi kwa Daudi zilivyozidi kujikita moyoni mwake. Saidi alijikuta king'ata meno kwa hasira, macho yakamwiva kuliko kawaida, makamasi mepesi yakamtoka, na pumzi ikawa nzito, na pumzi akaanza kuzitoa nyingi kwa mkupuo. Saidi Kamaramo akiwa kwenye lio aliapa kulipiza kisasi kwa unyama wa kutisha sana. Mambo ya msikilizaji, Black Cinderella, gaidi wa ajabu. Basi bwana, tukielekea upande mwingine msikilizaji, Saidi, Saleh na Mariamu walikuwa kitandani wakizungumza baada ya kufika nyumbani kwa Saleh, na Mariamu alikuwa akimsimulia Saleh jinsi walivyofanya matukio yote ya utekaji akiwa na Daudi. Pia alimwelezea alivyotaka kumpiga risasi Daudi na Daudi kumwahi, ndipo akamfungia kwenye chumba chenye giza.
Du! Eh bwana, pole sana ise.
Angekuwa mtu mwingine angeniua mpenzi wangu.
Ya, ni kweli mamangu. Ni kweli kabisa.
Ndio maana Daudi napenda kumuita gaidi wa ajabu.
Kwa nini unapenda kumuitaga hivyo?
Kwa sababu pamoja na ujinga wake, lakini ana huruma sana. Kwa hilo Mungu alimuumba tofauti. Ila Saleh, nikwambie kitu.
Niambie.
Ni haki ya Daudi kulipa kisasi.
Hapo Saleh hakuzungumza haraka baada ya kauli ile ya Mariam. Baada ya ukimya mfupi alimuuliza,
Kwa nini unasema hivi?
Nimejikuta tu nimewaza baada ya mazungumzo niliyokuwa naongea naye.
Mazungumzo yapi?
Aliniambia mambo mengi ambayo sikuweza kuyategemea. Mojawapo aliniambia ni kifo cha Godwin kilichagiza mdogo wake kupata virusi vya ukimwi.
Mdogo wake yupi? Huyu nani? Huyu Irene au?
Ndiyo, kwani Daudi ana mdogo wake mwingine zaidi ya huyo?
Jamani, kwani yule Irene ni mwathirika?
Ndiyo, kwa mujibu wa Daudi.
Jamani, Saleh alipiga ukimya mfupi, akavuta mafua ambayo hakuwa nayo, kisha akasukuma mkono wake na kumshika Mariam kiunoni, akamvuta kwa mshtuko wa ghafla mpaka karibu yake zaidi, akamwambia,
Sasa mpenzi, sihitaji tuendelee kumzungumzia Daudi. Nataka sasa nikuzungumzie wewe. My love, my one and only.
Haya, tukienda upande wa pili huku, siku nyingine sasa, majira ya saa 2 asubuhi katika siku iliyofuata, Ndipo Daudi alishtuka kutoka usingizini. Baada ya kushtuka, wakati akijiinua na kuufuta ukungu wa usingizi, ndipo alipogundua usiku uliopita aliupitisha akiwa amelala kwenye sofa nyumbani kwao Kirumba. Akakaa vyema kwenye sofa hilo, akatulia. Akiwa kwenye hali hiyo, ndipo alipoanza kuyahisi maumivu makali ya kichwa. Daudi aliinamisha uso kutazama chini, viwiko vya mikono yake akavisimika magotini, na kwa kutumia viganja vya mikono yake aliufunika uso akisikilizia maumivu hayo ya kichwa iliyotokana na mawazo mengi yaliyochanganyikana na mvinyo. Akazidi kujenga hali ya utulivu, na katika wasaa huo ndipo akajikuta akikumbuka madhila yale yaliyokuwa yanamsonga kwenye maisha yake. Daudi alijikuta akibwaga kite cha kufadhaika baada ya kukumbuka alichokifanya mmoja wa rafiki zake Sele, alikuwa akiamini anahusika kwa 100% kuwatorosha kina Saidi Kamaramo.
Huyu mpumbavu huyu.
Daudi alizungumza kwa hasira bila kupanga, akakurupuka na kuinuka sofani hapo, akaelekea hadi jikoni, akazoa jagi na kuchota maji, akatoka nje alikoosha uso wake na kuusugutua mdomo wake kwa kutumia maji. Baada ya dakika 5 aliondoka nyumbani hapo. Akiwa anaelekea hapo, alilegesha gari lake. Daudi alikutana na Flora, mwanamke aliyewahi kuwa mpenzi wake. Mambo hayo.
Bwana Yesu wa Mtume James asifiwe. Na kusalimia huonekani. Na vipi kuhusu lile swala letu?
Swala tena lipi?
Si la kuja kanisani kuokoka jamani. Yesu wa Mtume James anakupenda Daudi. Atakusamehe makosa yako yote na kukuondolea hatia ya mauaji uliyofanya.
Kashaanza. Sawa, nitakutafuta.
Baada ya Daudi kuzungumza hayo, akaanza kupiga hatua na kuondoka zake. Flora akabaki anamsindikiza kwa mbwabaji wa maneno ya kumlaumu. Akiwa ndani ya gari, Daudi alikuwa akiwaza mahala pa kwenda kuwachimbia ndugu zake. Vita vyake na Saidi Kamaramo alifahamu ilikuwa ni vita kubwa ya kukata na shoka, na alijipa hadhari kubwa. Bila umakini, huenda vita hiyo ingeleta maafa makubwa mno kwa upande wake. Baada ya kusugua ubongo wake sana, ndipo Daudi aliwaza kuwapangishia chumba nje ya mji. Aliwaza hilo angeidhimia ndugu zake wakae huko mpaka mambo yatakapokuwa yamemalizika. Kwa hiyo alipofika hotelini, alimueleza dada yake juu ya swala hilo la wao kuishi kwenye chumba hicho atakachowapangisha nje ya mji. Dada yake alitulia wakati akilitafakari swala hilo, na ingawa alimlaumu Daudi kwa kile kilichokuwa kinaendelea, lakini hakuwa na budi kukubaliana na hilo kwa sababu hakuwa na chaguo. Alikubali na Daudi akaifanya kazi hiyo ya kuwatafutia chumba maeneo ya Misungwi nje ya jiji hilo la Mwanza. Alipokamilisha zoezi hilo, Daudi alijiona yupo tayari kwa mapambano na Saidi Kamaramo. Basi bwana, simu ya Saidi Kamaramo ilivunja ukimya uliokuwa umejikita ndani ya chumba chake tangu ilipoanza tu kuita. Saidi aliweza kuisikia vyema kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa bado kitandani, lakini hakuwa amesinzia, na usiku mzima aliupitisha bila kupata kungu lolote la usingizi. Alikuwa akiipanga na kuipangua mipango yake katika vita dhidi ya Daudi. Kabla ya kuijinua kwenda kuipokea simu hiyo, Saidi Kamaramo alitupa macho na kumtazama mkewe Rahma ambaye alikuwa amelala usingizi wa pono asubuhi hiyo. Pembezoni mwa kitanda karibu na ukuta, kitendo cha kumtazama kilimfanya akumbuke tukio la mkewe huyo kubakwa na Bonfire mbele ya macho yake. Namna alivyomjia juu akihitaji kuondoka, alikumbuka pia mkewe alikesha akilia baada ya kufanikiwa kumtuliza asiondoke. Matukio yote hayo iliambatana na maumivu makali sana akiyakumbuka. Mwanaume huyo akajikuta akimeza mate ya baridi yaliyojaa mdomoni kwake na kupiga moyo konde, akijaribu kuihamisha akili yake kutoka huko ilipokuwa. Akiwa kwenye mkanganyiko huo wa mawazo, Saidi alisikia simu ikianza kuita tena. Ndipo akagundua kuwa ilikatika bila kuipokea ilivyopigwa kwa mara ya kwanza. Akaamua kujisogeza, akaichukua na kuitazama namba za mpigaji.
Of course ilikuwa ni mpya, tofauti na zile alizozihifadhi kwenye kitabu cha majina. Saidi Kamaramo alifinya macho kwa ujasiri, akajiuliza ni nani aliyekuwa akimpigia simu. Bila kusubiri kupata jibu la swali hilo, Saidi Kamaramo alipokea simu hiyo.
Halo?
Habari yako?
Nzuri, nani?
Juma Isa.
Ndiye nani?
Ni Sergeant Major wa polisi.
Nikusaidie nini afande?
Je, nazungumza na Saidi Kamaramo?
Saidi Kamaramo alishusha pumzi fupi kisha akamkubalia yule bwana kuwa yeye ndiye mtu aliyehitaji kuzungumza naye.
Upo salama mzee?
Ndiyo, nipo salama.
Kuna taarifa jana zilitolewa na kijana wako aitwaye Hadija kuwa ana mashaka na usalama wako na wa mkeo. Nini kilitokea?
Saidi alijenga ukimya mfupi kisha akajibu kwa sauti yenye mamlaka.
Hakuna lolote, labda ni hofu yake tu. Anyway, aliniambia simu ya mke wangu unayo wewe. Nitapita hapo muda sio mrefu kuichukua.
Yule sergeant alipiga kimya kifupi kisha akamkubalia Saidi Kamaramo kuwa hakukuwa na tatizo kwa yeye kuipitia simu ya mkewe. Masaa mawili baadaye, Saidi Kamaramo alikuwa kituoni hapo, alichukua simu ile na kuondoka. Akaelekea Kigoto kuonana na Bonfire.